Ya moyo ya Jakaya Kikwete imeendesha zoezi la upimaji magonjwa ya moyo kwa wakazi wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo mganga mkuu wa wilaya hiyo Dr. Azizi Msuya amesema wananchi wanapaswa kupima afya zao mara kwa mara ili kupata matibabu mapema. Taarifa ya Trevor Mpanda inasomwa na Ana Mwasioke.
Zoezi la upimaji magonjwa ya moyo likiendelea katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam, huku mwitikio ukionekana kuwa mkubwa tofauti na matarajio ya waandaaji. Licha ya kuwepo kwa msururu mkubwa, wananchi wanaonekana kufurahia huduma hii.
Mzee wametengeneza vizuri sana, wamepanga mipango mizuri, wanaendeleza kwa cheki vizuri, kila mtu anajulikana hapa hapa, kama una sukari, kama una presha, kama nini, unajulikana hapa, kama moyo umeenda vibaya wanakwambia.
Huduma hii ni nzuri, sema tu unajua utaratibu wa sisi wa Tanzania bwana, mazingira sasa tupangilia tuje muda ule na kazi ilivyoanza kwa tofauti. Akija pamoja tutapata matibabu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu naona bora atujalie tutapata matibabu na ni nzuri, sio mbaya, ile kujua afya zetu.
Mganga mkuu wa wilaya ya Kinondoni Dr. Azizi Msuya akazungumzia changamoto walioipata katika zoezi hili.
Kwa tumepanga at least sio chini ya watu 500,000 tuwaone kwa siku ya leo, watu 500,000, lakini naona wamejitokeza wengi kinyume na tulivyokuwa tunatarajia. Hata resources ambazo tumezitumia zinaanza kutupungukia kwa sababu mwitikio umekuwa mkubwa.
Naye mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda akawasisitizia wakazi wa wilaya hiyo kujitokeza kwa wingi kupima afya pindi inapotokea fursa kama hii.
Zoezi hili mwitikio wake umekuwa mzuri, watu wameitikia vizuri sana, lakini bado mimi nataka waendelee kuja wengi na wengi na wengi zaidi, kwa sababu kwa watu 1,900,000 siamini ya kwamba wote waliobaki majumbani wamepima. Waache tu uoga, waje wapime. Na hapa kuna mambo mengi unaweza kuyapata. Unawezekana ukapima ukawa sio mgonjwa, lakini utapewa maelekezo namna gani ujitunze na chakula gani ule na mazoezi gani ufanye. Lakini la pili, inawezekana kweli wewe una tatizo, utapata huduma ya kutibiwa.
Makonda amesema lengo la upimaji huo ni kutaka kujua ni kiasi gani cha fedha kinahitajika katika kutoa huduma za afya sambamba na kujipanga katika kuleta maendeleo kwa jamii. Ana Mwasioke, TBC, Dar es Salaam.